You know what? You can be in the same house, same room, and two people worship different God. Mnaweza kuwa mke na mume mpo chumba kimoja, alafu wote wanaabudu miungu tofauti. Nimetoa mfano wa Sulemani. Kuna mfano mwingine wa mwanamke mmoja aitwa Delila. Delila alikuwa na miungu ya Kifilisti huko. Hawa watu wawili, mmoja na Mungu wa kweli, mwingine na Mungu wa kigeni. Wote wameoana, wako pamoja. Hiyo ndoa itaenda? Unajua kilichotokea baada ya pale? Katika hiyo Waamuzi 16:23. Waamuzi 16:23 inasema, kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Kisha wakuu ni Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao. Na pale unaona ni mungu ya herufi ndogo, maana ni miungu, sio Mungu wa Israeli. Wakakusanyika na kufurahi. Kama wewe unakuja kwa Mungu wako ufurahi, wenzio kwa miungu yao wanafurahi. Unakuja hapa hadi ulazimisha kupiga makofi, hata ulazimisha kusema amina. Wenzio kwa Mungu wao, tena sio Mungu wa kweli, sio Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ni Mungu aliyomtengeneza wenyewe Dagoni. Wanafurahia maana walisema Mungu wetu amemtia Samsoni adui yetu mikononi mwetu. Hawakusema ujanja tuliotumia, hawakusema elimu ya intelijensia tulionayo, hawakusema mwanamke yule ni mjanja sana Delila, walisema Mungu wetu. Mbona wewe ukifanikiwa unasema ni kwa sababu ya bidii nilionayo? Mbona wewe ukipata kazi unasema kwa sababu GP yangu ni nzuri sana? Mbona wewe ukipata ndoa unasema kwa sababu nilijiweka katika mkao wa kuolewa? Wenzio wanasema hata kama tupate nini, tunarudi kwa Mungu wetu anayefanikisha. Tunamfurahia. Tunamfurahia. Usisahau hata kidogo. Usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyo kutendea. Usisahau kumshukuru Mungu. Haijalishi ulifanya kazi asubuhi hadi jioni ukapata biashara yako ikakupa faida, rudi kwa Mungu wako. Hivi hii njia waliotumia hawa watu unaweza ukasema ni Mungu wako awafanikisha? Si unaweza ukasema ni bidii yao? Maana walijaribu mara ya kwanza wakafunga kwa vishungi, kwa kamba, Samsoni akakata. Walijaribu mara ya pili, si wangejisifia? Sisi miamba bwana, tumetumia elimu nzuri sana na tumeweza kutambua namna gani ya kuzitambua nguvu za Samsoni. Lakini hawa watu pia nasema walikusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao. Mungu anapokufanikisha sadaka huwa anaipeleka wapi? Mungu anapokupa frame ya duka, Mungu anapokupa mtaji wa biashara, Mungu anapokupa kazi, Mungu anapokuinulia destiny helper, Mungu anapokupa neema ya kipawa cha rohoni, huwa unapeleka wapi sadaka? Mama mchungaji, Mungu leo kakuongezea mwaka mwingine, sadaka mbona sioni hapa? Au umeniandalia? Au ni kwa nguvu zetu? Usisahau hata kidogo. Usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyo kutendea. Usisahau kumshukuru Mungu. Unashindwa na Wafilisti, wanaenda kwa Mungu wao na sadaka, wanaenda kwa Mungu wao kwa furaha, wanamshangilia maana amemtia adui yao kwenye mikono, wanafurahia. Mambo mangapi katika maisha yako yalitokea, ukaja katika madhabahu ya Bwana ukamlilia Bwana, Mungu akakutendea? Je, umerudi kumshukuru Mungu? Na ulirudi kwa furaha? Au ulivyokuja na ile sadaka ya shukrani pia ilikuuma? Tazame jirani yako, mwambie ni wewe huyo. Wazee wa Kifilisti wanarudi tena, wanaenda kutoa sadaka wakimshukuru Mungu wao Dagoni. Unajua Dagoni alikuwa ni mungu wa harvest, Sijui niseme Kiswahili nini. A God of harvest and increase means Mungu wa mavuno na maongezeko. Kwa hiyo alifurahia wameivuna nafsi ya Samsoni na kuileta katika kambi ya Wafilisti. Wakarudi kwa Mungu wao wa mavuno, Mungu Dagoni. Walikuwa na miungu mingi, lakini wakasema kwa sababu tumevuna nafsi, tunarudi kwa Mungu wetu. Huu ni mwezi wa kuvuna nafsi. Kuna nafsi moja ukiitoa kwa shetani ukiileta huku, tunamshukuru Mungu na kumshangilia Mungu. Na ndio maana mtu mmoja anapokuja kuokoka hapa, usizani ni kitu cha kawaida. Mshangilie Mungu kana kwamba umepata muujiza wa ghorofa 6. Am I talking to somebody here? Ninaongea na watu. Huyu Mungu wao, Mungu Dagoni huyu, kuna siku moja walimweka na Mungu wa kweli. Mungu Dagoni na Mungu wa kweli kwenye nyumba moja. Siku moja kuhani Eli alivyokuwa kuhani, katika kitabu cha Samueli sura ya 5 huko, kuhani Eli watoto wake walienda vitani. Kila akienda vitani wanapigwa na Wafilisti. Hiyo siku akasema tunatakiwa tubebe sanduku la agano, maana tukienda kule vitani tutashinda vita. Kwa hiyo wakabeba sanduku la agano. Ni kweli wakati wote sanduku la agano linapokuwepo wanashinda, lakini mikono iliyobeba sanduku la agano ilikuwa ni mikono yenye damu, ilikuwa ni mikono inayoiba sadaka, ilikuwa ni mikono inayolala na wanawake. Wale watoto wa kuhani Eli walikuwa ni wazinzi, lakini wanalitaja jina la Bwana. Unajua uzinzi ni moja ya chakula cha Mungu Dagoni. Unaweza ukawa kanisani una Mungu Dagoni kwa sababu unazini, alafu una Mungu Jehova, wote umeweka pamoja. Nakwambia hapo kutakuwa na tetemeko kubwa katika maisha yako. Kwa sababu mmoja chakula chake ndio hicho anachokifanya, mwingine kwake ni machukizo. Tazame jirani yako, mwambie na hiyo je? Hebu umeipata hapo sura. Basi Wafilisti walikuwa wamechukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Bene. Sasa kabla sijafika hapo, hawa wana wa kuhani Eli hawa wakaenda vitani, lakini ni wachafu, hawawezi kubeba sanduku la agano wakati wakiwa waovu. Walipoenda wakapigwa na wakapokonywa na sanduku la agano. Hawa Wafilisti wakasema tumepata ili sanduku la agano. Ndio hapa sasa. Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hadi Ashdodi. Nenda mbele. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Kwa hiyo wakaenda kwa Mungu wao. Wakasema huyu Mungu wa Waebrania huyu na ile sanduku la agano waga mchaluko, kuna kipindi anaweza akatuua wote. Sasa ngoja tukampelekee Mungu Dagoni ndo atunze. Huyu Mungu wa Ibrania huyu asije akatusumbua. Nenda mbele. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe, sema kumbe. Sema tena kumbe. Sema tena kumbe. Sema kwa sauti kumbe. Aha. Kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni, wakasimamisha mahali pake tena. Ninayo habari kila Dagoni katika maisha yako ataanguka kifudifudi in the name of Jesus. Nasema kila Dagoni kwenye ndoa yako akaanguke katika jina la Yesu. Nasema kila Dagoni kwenye mahusiano yako akaanguka katika jina la Yesu. Anaweza akawa ni Dagoni mwanaume aanguke. Inaweza ikawa ni Dagoni mwanamke aanguke. Kwa sababu kuna watu wana Dagoni alafu ana mume. Mwambie jirani yako kumbe. Mwambie kuna Dagoni anaenda kuanguka. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Hauwezi ukawa na miungu miwili wakati mmoja, maisha yako yataharibika. Ndoa yako itaharibika, kazi zako zitaharibika, biashara itaharibika, masomo yako yataharibika. Biblia inasema kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Leo si sanduku la Bwana lirejee ndani ya moyo wako ili liangushe kila Dagoni katika maisha yako. Mimi sijui huyo Dagoni umempenda kiasi gani, lakini nakutangazia leo ataanguka katika jina la Yesu. Nasema huyo Dagoni aliyekuwa kwenye mahusiano na wewe lakini sio wa Bwana akaanguke katika jina la Yesu. Huyo Dagoni aliyekuwa kwenye mahusiano na wewe lakini hajatoka kwa Mungu aanguke katika jina la Yesu. Sema Dagoni anguka.
Sema mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya saba. Glory be to God. Ninaona Dagoni akianguka katika maisha ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Dagoni yeye mwenyewe amejiweka pale kama Mungu. Mimi ndo mume. Mimi ndo amekaa hapo. Hana anapokupeleka ni Dagoni. Watu wa Ashdodi, watu wa Ng'ong'ona walipoamka alfajiri, unajua kesho tutaamka, tutasikia habari. Kuna Dagoni ameanguka katika maisha ya mtu mmoja. Hey! Am I talking to somebody? Ndo ninatabiri itatokea katika jina la Yesu. Kama kuna mwanamke anaisumbua ndoa yako, huyo ni Dagoni, aanguke katika jina la Yesu. Kama kuna mwanaume anasumbua ndoa yako, huyo ni Dagoni, aanguke katika jina la Yesu. Kama ni mchawi kwenye mtaa wako anasumbua maisha yako, huyo ni Dagoni, aanguke katika jina la Yesu. Kama ni mchawi anasumbua mifugo yako na kazi zako, aanguke katika jina la Yesu. Na Biblia inasema alfajiri watu walipoamka, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi. Ninaona vile adui yako anavyoanguka kifudifudi. Ninaona vile wachawi wa mtaa wako wanavyoanguka kifudifudi. Ninaona watesi wa kanisa la Ng'ong'ona wanavyoanguka kifudifudi. Am I talking to somebody? Sema waanguke kifudifudi. Sema kwa mamlaka. Sema chini ya upako. Sema chini ya mamlaka jina la Yesu. Kera bahaya wameanguka katika jina la Yesu. Nasema wameanguka katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, Dagoni yako ameanguka, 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 ameanguka. Hey! Dagoni imeanguka chini kini kifudifudi imeanguka. Kuna watu ni wadagoni, hawapendi kuona wewe unaoa, hawapendi kuona wewe una ndoa, hawapendi kuona wewe umezaa, hawapendi kuona unamtumikia Bwana, hawapendi kuona una furaha, hawapendi kuona umenunua gari, hawapendi kuona umemaliza chuo. Ninasema huyo Dagoni awe ni mwalimu wako wa chuo kikuu na aanguke katika jina la Yesu. Am I talking to somebody? Sema waanguke kifudifudi. Sijui kama unasikia upako kama naosikia mimi, kwa sababu ninaona Dagoni anayetesa maisha ya mtu mmoja akianguka katika jina la Yesu. Ninaitangazia anga ya kijiji kwenu, Dagoni yeyote kutoka kwenye kijiji ulichozaliwa aanguke kifudifudi. Dagoni yeyote kutoka kwenye mtaa unaoishi aanguke kifudifudi. Dagoni yeyote kutoka kijiji kwenu aanguke kifudifudi. Dagoni yeyote kutoka mtaa wa Ng'ong'ona, kutoka Yudomu aanguke kifudifudi katika jina la Yesu. Glory be to God. Wakaona ameanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni, wakaisimamisha mahali pake. Twende mbele. Hata alipoamka kesho yake tena asubuhi, ujue atajitahidi Siku moja kuna pigo la fainali. Hata Musa alijaribu mapigo 9, hayakufanya kazi. Waganga walijaribu na wenyewe kuigiza, lakini pigo la fainali hawakuweza kuigiza. Kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini tena kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vyake viwili vya mikono vimekatika na kulazwa kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Ninatangaza katika jina la Yesu, kila Dagoni wa maisha yako kichwa chake kimekatika. Ninasema kichwa chake kimekatika. Lakini Biblia inasema vitanga vya mikono yake miwili vilikuwa vimekatika, vilikuwa vimekatika, vilikuwa vimekatika, vilikuwa vimekatika na vimelazwa vizingitini. Dagoni akasalia kiwiliwili chake tu. Hivi kuna mtu akibaki na kiwiliwili anaweza kuishi tena? Hilo linaitwa pigo la fainali. Ngoja nikwambie, miungu miwili haiwezi kukaa sehemu moja na ikapatana.
Ikapata. Ni lazima kuna mambo yataharibika. Eza imharibikie huyo mtu au Mungu mmoja ufe, Mungu mmoja uishi. Na Biblia inasema liko jina lipitalo kila jina. Kwa hilo jina kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Mungu Dagoni ilibidi apige goti. Mungu Dagoni ilibidi asujudu na akili ya kuwa Mungu anayepaswa kuabudiwa sio mimi. Mungu anayepaswa kuabudiwa ni Mungu wa Israeli. Ni Mungu Jehova anayepaswa kuabudiwa. Am I talking to somebody here? Ninaongea na watu mahali hapa. It's your time now to choose to worship who God. Mungu gani unayeenda kumwabudu? Yuko Mungu mwenye nguvu. Huyu Mungu tunayemwabudu ana nguvu. Yamkini huwezi kumshika kwa mikono lakini ana nguvu. Yamkini huwezi kumuona kwa macho yako lakini ana nguvu. Yamkini huwezi kuona miguu yake lakini anatembea, iko kila mahali. Yamkini huwezi kumsikia katika namna ya kawaida lakini huyu Mungu anasema kila mahali. Ni Mungu aliye kila mahali. Ni Mungu mwenye nguvu zote. Ni Mungu mwenye mamlaka zote. Ni Mungu anayejua yote. Hii miungu mingine ina masikio lakini haisikii. Ina macho lakini haioni. Ina miguu lakini haitembei. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, na sauti ya Bwana ilikuwa ikitembea katika bustani. Ilikuwa ikitembea. Nasema leo sauti ya Bwana itembee katika maisha yako. Nasema sauti ya Bwana itembee katika maisha yako. Nasema sauti ya Bwana itembee katika kazi zako. Nasema sauti ya Bwana itembee katika maisha yako. Am I talking to somebody? Ninaongea na mtu mmoja hapa. Ni lazima Mungu Dagoni aanguke na Mungu Jehova asimame. Ni lazima jina la Yesu liinuliwe kuliko majina yote ya ukoo. Ni lazima jina la Yesu liinuliwe kuliko umaskini ulionao. Ni lazima jina la Yesu liinuliwe kuliko magonjwa ulionayo. Sema jina la Yesu liinuliwe. Sema kwa sauti. Sema tena. Sema tena. Ninatangaza kila jina katika maisha yako. Liwe ni ugonjwa, iwe ni kisukari, iwe ni kansa, iwe ni figo mbovu, iwe ni ugonjwa aina yoyote, kwa mamlaka niliyopewa chini ya upako wa Roho Mtakatifu, ninaamuru hilo jina lianguke chini na jina la Yesu liinuliwe. Glory be to God. Hey! Ah, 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 ah. Jina la Yesu naona likiinuliwa katika maisha yako. Jina la Yesu naona likiinuliwa katika ndoa yako tena. Jina la Yesu naona likiinuliwa. Watu wanasema yuko wapi Mungu wako? Mara hii Mungu ataenda kukuinua. Mara hii Mungu ataenda kukushika mkono. Mara hii Mungu ataenda kukutegemeza. Mara hii Mungu ataenda kukufuta machozi. Mara hii Mungu ataenda kukupa kazi. Mara hii Mungu ataenda kukuletea wateja. Mara hii Mungu ataenda kukupa kibali. Mara hii Mungu ataenda kukupa upendeleo. Mara hii Mungu ataenda kufanya jambo jipya. Jina la Bwana ni wakati wake kutukuzwa katika maisha yako. Jina la Bwana ni wakati wake kuinuliwa katika maisha yako. Na watu waseme Mungu wako ndiye Mungu anayepasa kuhimidiwa. Mungu wa Danieli ndiye Mungu anayepasa kutukuzwa. Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ndiye Mungu anayepasa kuinuliwa. Yuko wapi Mungu wa Kabelega ainuliwe Dodoma? Yuko wapi Mungu wa Kabelega ainuliwe Tanzania? Yuko wapi Mungu wa Paskali ainuliwe Babati? Yuko wapi Mungu wa Buchuli ainuliwe kule Shinyanga Kahama? Yuko wapi Mungu wa Sofia Pila ainuliwe kule Njombe? Yuko wapi Mungu wa Emmanuel Mtonyola ainuliwe kule Makambako? Yuko wapi Mungu wa Nkomolo Oswald? Nasema ainuliwe kule Mbeya. Yuko wapi Mungu wa Mama Naomi ainuliwe kule Iringa? Yuko wapi Mungu? Yuko wapi Mungu? Yuko wapi Mungu wa Elini Katemi ainuliwe kule Geita? Yuko wapi? Yuko wapi? Hatuwezi kukubali Dagoni akatukuka katika maisha yetu. Hatuwezi kukubali Dagoni akatukuka katika ndoa zetu. Hatuwezi kukubali Dagoni akatukuka katika familia zetu, katika makanisa yetu. Mungu Dagoni amepiga familia za watu. Mungu Dagoni ameharibu ndoa za watu. Mungu Dagoni ameharibu huduma za watu. Lakini ifike mahali Mungu Dagoni avunjike vipande vipande. Mungu Dagoni aanguke kifudifudi. Mungu Dagoni akatwe kichwa chake. Mungu Dagoni vitanga vya mikono yake na vivunjike na vilazwe kwenye vizingiti.
Where is your God? Yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi Mungu wako? Mbona Mungu wako amenyamaza afu Mungu wa Dagoni anapiga kelele? Mbona Mungu wako amenyamaza alafu Mungu wa Filisti anaabudiwa, anatukuzwa? Mbona Mungu wako amenyamaza alafu Wafilisti wanaenda kumfanyia sherehe Mungu Dagoni? Why? Why? Mungu anasema ni kwa sababu kuna vazi unalo, umemwendea na hilo vazi. Jioni ya leo vua hilo vazi. Jioni ya leo vua hilo vazi. Jioni ya leo tupa hilo vazi. Bartimayo kipofu aliposikia Yesu ananiita, alitupa vazi. Akasema haijalishi sina kipato, haijalishi sifanani na wao, lakini mimi tena sio wa mfano wa wale ombaomba. Ninajua kuna kitu kipya naenda kupokea kwa Yesu Kristo. Ili vazi lazima niliache. Ilimbidi Elisha atupe vazi lake ili apokee vazi la Eliya. Kuna mavazi utayapokea kama umeshikilia mavazi mengine. Kuna neema utaipokea kama umeshikilia ufahamu na maarifa ya kigeni mengine. Kuna upako utatembea nao kama umeshikilia kiriba kile kile cha zamani. Mungu anasema anataka kiriba kipya ili aweke divai mpya. Simama kwa miguu yako.